Wakazi wa eneo la Ukonga kwa Diwani jijini Dar es Salaam wamelalamikia vumbi linalosababishwa na kifusi kilichowekwa kwenye barabara ya kwa Diwani pale Bomba Mbili kuwa linahatarisha afya zao.
Vumbi hilo linalotokana na kifusi kilichowekwa kwenye barabara hiyo kwa lengo la kufukia mashimo limekuwa kero kubwa zaidi kuliko mashimo yaliyofukiwa na imedumu kwa muda mrefu sasa, ambapo haijulikani lini itaisha. Channel 10 imetembelea eneo hilo na kujionea hali halisi, ambapo maduka yaliyo pembezoni mwa barabara ya kwa Diwani Bomba Mbili yamejaa mavumbi ya kifusi na baadhi ya biashara hususan ya vyakula imekuwa vigumu kufanyika, huku maduka mengine yakiwa yamefungwa. Wakazi hao wameziomba mamlaka husika kutupia macho hali hiyo, kwani hatua iliyofikia ni ya hatari kwa afya na haiwezi kuvumilika tena.
Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli tunapata adha kubwa sana. Kwa kweli tunaeleza kwa uchungu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia maduka mengi yani yamefungwa, watu wanashindwa kufungua maduka kwa sababu ya mavumbi. Ukitoka hapo ukienda kuna sehemu moja hivi huko mbele huko wanaita Bomba Mbili. Huko mwandishi wa habari kuna vumbi kweli kweli. Tumeshamuita mhandisi wa hii barabara hii, alikuja tukawa tumekaa naye akatuambia tumpe wiki hizo mbili. Lakini wiki mbili tulizompa mpaka leo ishafika karibia miezi miwili sasa. Mpaka atuambie wiki mbili tutawapa majibu wananchi.
Hizi zimekuwa ni mbovu tu, wateja wetu tuliokuwa tunawategemea wakija sasa hivi hawanunui kwenye maduka yetu, kwa sababu wakitoka mjini wakija wakisimamisha tu hata gari dakika 2, vumbi linajaa kwenye gari. Kwa hiyo wanashindwa kununua. Sasa hivi biashara imekuwa ngumu, wateja hawaji, kila kitu kimeharibika, vumbi limeharibu bidhaa zote dukani.
Lakini kifusi walichotuletea sio kifusi rafiki kwenye maisha yetu. Kila wakati sisi tunaugua vifua, watoto wanaenda shule ndio wanapopita. Kwa kifupi hatuna msaada na hatujui tukimbilie wapi, kwa sababu sisi kama kulalamika tunaanza na ngazi za kawaida ambazo tumefikia kuwapa taarifa na wasema watatatua hili tatizo.
Bidhaa zetu imekuwa chafu mno, zimekuwa kama tunauza vitu vya majalalani. Tunaomba serikali tuangalie.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.